Na sasa kwa kando na taarifa hiyo ya sukari, sasa tuungane naye Zakias Mwasame aliyetafuta hisia za baadhi ya wananchi kuhusu kukataliwa tena bungeni kwa ripoti kuhusu sakata nzima ya sukari nchini.
Mbona kwa parliament hawajatable wakasema ukweli ya maneno ya hii sukari, tukasikia na wananchi wa huku pia wakajua?
Hisia kinzani zimetolewa huku baadhi ya wenyeji hususan hapa Bungoma, ambapo ni mojawapo ya maeneo yanayokuza miwa kwa wingi, wahisi kwamba bunge la kitaifa limeweza kuwafeli Wakenya kwa kudinda kutoa ripoti kuhusiana na iwapo kweli sukari ilikuwa na zebaki au la. Wanasema hilo limeweza kuleta maswali mengi ambayo hajaweza kupata majibu na kwamba huenda wabunge wamehusika kwa njia moja au nyingine katika ulaji wa rushwa.
Bunge wametu let down sana, kwa sababu kitu ambayo tulikuwa tunajua bunge ndo nasaidia wananchi, na wale wabunge ambao wameenda huko, hata mbunge wetu hapa pia tunamlaumu kwa sababu yeye ndiye anatakana atetee wananchi wa kawaida ambao walikuwa wanaenda kukufa na ile masukari ambaye inamaanisha kwamba Kenya imerudi nyuma.
Kama hao jamaa wameenda, tumewapeleka huko, ndio hao ndio watetezi wetu na wamekwama huko. Hiyo ni kitu ni mbaya sana, kwa sababu wanatakana wakuja waambie mwananchi wa chini aelewe kwamba hii sukari iko hivi na hivi. Kama ni hivyo, wafunge viwanda zile za sukari zote.
Baadhi yao wanasema iwapo bunge linafeli kutoa ripoti kwa wakati unaofaa, basi shughuli hiyo iweze kupewa kwa asasi zingine za serikali za kuchunguza ufisadi ikiwemo EACC na ofisi ya mkuu wa mashtaka ya umma DPP kuweza kufanya shughuli hiyo kwa haraka.
Kenya wanajua ni watu gani walihusika, lakini hakuna kitu itafanyika kwa sababu hawana ile ruhusa ya kuwafikia, kwa sababu wale wenye wangewa force kuwafikia pia walichukua kitu kidogo.
Nikiripotia NTV kutoka katika kaunti ya Bungoma, mimi ni Zakius Mwasame.